Muwasafati za hijabu shar'i, sifa za hijabu ya kisheria na masharti ya hijabu ya kisheria. Ili iwe hijabu ni ya kisheria, ni lazima hijabu hiyo izingatie sifa au masharti yafuatayo. La kwanza, an yakuna fadfadhan, liwe hijabu hili ni pana, lisiwe ni lenye kubana mwili wake. Hijabu tunaziona sasa zinaitwa ni hijabu au abaya, madira yanayouzwa madukani. Anavaa mtu kaona kajitatiza hijabu, kajivalisha hijabu, lakini hijabu hilo linachora maungo ya mwili wake. Litaanzia kwenye maziwa yake, linachora kama alivyo mpaka maumbile ya mwili wake wote, lakini unakuta ni rangi nyeusi kama rangi za mahijabu zilivyo. Hii si hijabu. Sifa ya pili ya nguo atakayovaa mwanamke ionekana ni hijabu au jilbabu, alla yakuna alhijabu raqiqan, isiwe hijabu aloivaa mwanamke ni nyepesi, ambayo wepesi wenyewe akivaa kinaonekana kilicho ndani kinaonekana kwa nje mamoja kwamba kavaa nguo hiyo, kama mnavyosema transparent, aliyoko nje anaona. Hii siyo sifa ya hijabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadithi hii ni sahihi, ameipokea Muslim, sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili ni ya motoni, bado sijayaona makundi haya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika makundi mawili tuliache limoja, akalitaja la pili, akasema nisaun kasiyatun ariyatun, ni wanawake ambao wataonekana kwamba wamejisitiri, wamevaa mavazi, lakini mavazi hayo walivyoyavaa wanaonekana wako uchi. Nguo inaonyesha maumbo yake, nguo inachora maumbile yake, imembana, nguo inachekecha, inaonyesha ngozi kwa ndani au kilichoko ndani. Tayari mwanamke huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawezi kuiona pepo kwa sababu yeye ni nini? Ni kasiyatun. Hawa wanawake wamevaa mavazi ambayo ni ariyatun, tena wametoka nje, wamejibakisha uchi, mavazi yao ni sawa na hawakuvaa chochote. Inayofuata sifa nyingine, iwe lile vazi lake la hijabu limekaa mbali sana na mfanano wa mavazi ya wanaume. Vazi la sitara la mwanamke halitakiwi kufanana na vazi la mwanamume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la'ana Allahu almutashabbihati birrijali minan nisa walmutashabbihina binnisai minar rijal, amewalaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake wenye kujifananiza na wanaume, na amewalaani pia wanaume wenye kujifananiza na wanawake. Kuna kujifananiza kimiondoko kwa kutembea, kuna kujifananiza kwa sauti, kuna kujifananiza kwa mavazi. Hii yote ni kujifananiza. Sasa vazi la mwanamke asivae vazi lenye kufanana na la wanaume.